Wa an Salamata bni al-Akwa'i radhiyallahu anhu qala rakhasa Rasulullahi ama Autasi fil mut'ati thalathata ayami. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliruhusu katika mwaka vilivyopiganwa vita vilivyoita Autas. Sawa, aliruhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka vilivyopiganwa vita vya Autas bifatihi lhamza wa sukuni lwawi thumma ta'in muhmala ba'daha alifun wa akhiruhu sinun muhmala. Mtume aliwaruhusu maswahaba zake katika vita hivi fil mut'ati, wafanye ndoa za muda, ndoa za muda thalathata ayami. Ilikuwa ndoa hizi ni za siku tatu. Anaruhusiwa mtu kumuoa mke kwa mkataba siku tatu, baada ya hapo ndoa imemaliza, eh? Yani ndoa ya mkataba, haina talaka, haina chochote. Thumma naha anha, kisha Mtume akaja akaikataza ndoa hiyo kwa sababu inapoteza nasab. Inawezekana katika ukutanaji wa huyu bibi na bwana siku ile ameingia mtoto. Kwa hivyo siku tatu hizi kaingiliwa na huyu, siku tatu nyingine kaingiliwa na huyu, siku tatu nyingine kaingiliwa na huyu, mpaka mwezi unapofika akiona mambo yake hayaoni, anaweza akasema nishakwama. Lakini katika hizi ndoa tatu mtoto huyu wa nani? Ndio maana hata wao hawakuruhusiwa waolewe kwa wakati mmoja na zaidi ya mume mmoja, eh? Kwa sababu watakuwa hajulikani baba wa mtoto huyu ni nani. Lakini sisi tumeruhusiwa wake wanne, maadamu wake wako majumbani mwetu, bado watakuwa wewe ndio baba yao. Sawa? Tayib. Kwa hivyo ilitokea ruhusa hiyo mwaka huo wa vita vya Autas. Kwa hikma yake Bwana Mtume na kwa ilmu zake Bwana Mtume inavyoelekea, aliwaona maswahaba kidogo wamekamatwa, akawaruhusu hilo. Na katika Uislamu wanawake hawawi wanajeshi, isipokuwa wanajeshi wa Kiislamu wanapokwenda vitani wanaongozana na wake zao. Ushafahamu? Na wazungu katika kulijua hilo, ndio maana wakaona kwamba mwanamume akiwa vitani kama hakuna kiburudisha roho kule, mawazo yanakuja nyumbani. Ushafahamu? Ndio maana wakaajiri na wajinsia nyingine kwenda jeshini na wao, kazi yao inajulikana. Umefahamu? Ehe. Allah. Thumma naha anha, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza hilo. Rawahu Muslim. Wa an Ali radhiyallahu anhu qal naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam anil muttaa, alikataza ndoa ya mutaa ama Khaibara, ule mwaka ambao Mtume aliiteka Khaibara. Alipoiteka Khaibara, walipokwenda wakakuta majungu au walichinja wale punda virongwe, wakapika masupu maswahaba, Masupu yanachemka. Mtume akamtuma mmoja wa maswahaba zake akawambia, Rasulullah anakutangazieni kuanzia sasa ni haramu kula nyama za punda. Punda hao virongwe, wale ni haram sisi kula. Amewaharamisha Mtume hiyo siku ya vita vya Khaibar. Lakini vile vile ameharamisha Bwana Mtume ndoa za mutaa. Sawa. Wa an Ali radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyo sahaba anasema katika kisa hicho, wallahi misupu iko hivi inachemka, hakuna aliyekwenda kuonja hata mchuzi. Badala yake yote alifanya nini? Yalimwagwa.
Mimi nadhani kama zama zetu sie tungetihanika kidogo, Ningesema ya mwisho mwisho. Ya mwisho mwisho. Basi walimwaga pale pale, hakuna aliyeonja chochote. Namna walivyokuwa maswahaba watiifu kwa kiongozi wao Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na unajua kwa nini walikuwa watiifu kiasi hicho? Kwa sababu mtume mwenyewe aliandaa atiiwe. Ili wewe utiiwe, wewe mwenyewe uweke maandalizi ya kutiiwa. Kama hujaweka maandalizi, hata ukiwataka watu wakutii, hata kwa mtutu wa bunduki watakutii usoni pako tu, lakini hawatakutii. Na hiyo ndiyo dunia ilipofika. Twaa zilizopo mpaka mtu mwenyewe awepo, lakini asipokuwepo mwenyewe hakuna twaa. Huo ndo ukweli. Kwa nini hakuna twaa? Kwa sababu huyo anayetiiwa mwenyewe, ye mwenyewe hatii. Ushafahamu? Unanikataza nisiibe, wewe mwenyewe nakujua mwizi, ukiondoka na mimi nitaiba tu. Ushafahamu? Unanikataza nisitukane, lakini wewe kila neno unatukana. Ukiondoka wewe mimi nitatukana tu. Kwa hivyo kama baba unataka uheshimiwe ndani ya nyumba, matusi yasitawale ndani ya nyumba, ni wewe mwenyewe ulimi wako uuchunge. Sio kila neno tusi. Hata watoto watazoea hivyo, hata mke atazoea hivyo. Jichunge wewe mwenyewe. Unataka watoto warudi mapema, wewe mwenyewe baba ukitoka Aisha rudi nyumbani. Unataka watoto walale mapema, TV baada ya saa 2 ukisha kusikiliza taarifa habari, umejitahidi saa 3, haya watoto kulala mpate kuamka mapema, kesho shule, kesho chuoni. Unazima TV. Wewe mwenyewe unaangalia Manchester na watoto wako. Mzee mtoto anaambiwa, anamwambia mzee wake, we baba vipi, we mshamba nini? Yaani yule pale yule si ndo skozi yule. Hasa inakuwaje hivyo? Kwa hivyo ili uheshimiwe, wewe mwenyewe uanze heshima. Na hivyo ndivyo alivyoakawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaliyobaki tena duniani, heshima zinakuwepo wakati mwenyewe upo. Kama haupo hakuna heshima, kwa sababu heshima hailetwi kwa mtutu wa bunduki wala hailetwi kwa magongo. Heshima inakuja mtu kwa kuridhika kwamba huyu anastahiki kuheshimiwa. Ushafahamu? Unataka mama watoto wawe na heshima, we unamheshimu? We mwenyewe mbembele mbembele, simu yako ukiingia chooni nayo, lakini ya mkeo unataka ujue password zake. Zako wewe una password ya kidole chako, una password ya sura yako, una password ya jina lako. Simu moja hiyo unaficha nini? Tayib. Anna Rasulallahi naha an mutaati nisai, kakataza mutaa wa wanawake, wa an akli lhumuri lahaliya, kakataza kula punda virongwe, yauma Khaybar, siku ya vita vya Khaybar. Akhrajahu saba illa Aba Daud. Wa an Rabi' ibn Samrata an abihi radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, anasema inni kuntu adhintu lakum fil istimtai, mimi nilikuwa nimewaruhusu kufanya hizi ndoa za mutaa minan nisai, katika wanawake. Wa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kad harrama dhalika, ameziharamisha ndoa za mutaa ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Faman kana indahu minhunna shay'un, mtu ambaye angali naye yoyote katika hawa wake wa mutaa, falyakhli sabilaha, amwachilie, si mkewe. Wala taakhudhu idha ataitumuhunna shay'a, wala msichukue chochote ikiwa tayari mshawapa chochote katika mahari. Kwa mfano mtu ndio anaingia mkataba wa mutaa leo, ile hukumu imekuja jioni, sawa? Yeye kashafanya mutaa, ndoa yake ya siku 3 20,000 imekuja haramu, isije tena yule mume nirejeshe changu.
Hapana. Tumefahamiana eh? Katika hili ndoa za mutaa kuna watu wanaitwa marawafidha. Hawa marawafidha ni katika mashia. Wao wanasema ndoa hii mpaka sasa inakubalika. Mashia eh? Wanasema inakubalika. Au mashia yenyewe wanaoitwa marawafidha. Mashia wako aina tofauti tofauti, tumefahamu ehe. Kwa hivyo hawa marawafidh wao wanaikubali mpaka kesho, wana uchu tu eh? Akataze mtume tena alafu tumefahamiana. Wa an ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qal la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama almuhallila, amemlaani mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na akilaaniwa mtu na mtume amelaaniwa pia na Mwenyezi Mungu, amelaaniwa pia na malaika wa Mungu, amelaaniwa pia na waumini na viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani aliyelaaniwa? Almuhallila, mwanamume ambaye anakwenda kumuoa mke kwa makubaliano na aliyekuwa mume wa zamani wa mke anayekwenda kumuoa, isipokuwa talaka zimekwisha za mume wa zamani, bado anamtaka yule mke. Bwana, chako 500,000 hizi hapa, kamuoe yule bibi kwa masharti ya kwamba ukae naye wiki moja, ukae naye mwezi mmoja, ukae naye miezi miwili, kisha umuache kwa sababu ninamhitaji. Zako 500,000 hizi hapa. Akichukua 500,000 akenda akamuoa mke huyo kwa nia ya tahalili, huyo mwanamume amelaaniwa. Lakini hata akimuoa, hata akakutana naye, huyu mwanamume wa mwanzo hana haki ya kumuoa mke huyu, na hata akija akamuoa ndoa yake batil, watakuwa wanazini tu. Sijui nimeeleweka sawa eh? Itakuwa wanazini tu. Huo mtihani ulikuja katika familia yetu, si usemi sana, wenyewe wasione audio wakasema anatutangaza, lakini hivyo ndivyo ilivyo ikawa. Na familia baadhi tukagoma, lakini utakuwa na sauti gani katika jamii ya leo? Umefahamu eh? Anajifanya shehe. Jama, hakuna ndoa hapo, anajifanya shehe. Tumefahamiana? Kwa hivyo anayechukua dhamana ya kwenda kumuoa amelaaniwa. Huyu anayehalalishiwa, lengo la kuhalalishiwa huyo mke, walmuhallala lahu, na yule anayehalalishiwa huyo mke na yeye amelaaniwa. Hii ndoa ya mwanzo haramu, muoaji wake amelaaniwa, na akisha kuacha huyu anayehalalishiwa aje kumuoa, hata akimuoa ndoa batil, na yeye amelaaniwa. Si alikuwa nyumbani kwako, wazimu wa nini? Shafahamu eh? Mtume katuhusia sisi, unapotaka kufanya jambo lote fatadabbar aqibatahu. Unamwacha mtoto wa watu Biti Bakari, Biti Bakari wa kweli, unaweza kuvumilia kumkosa? Umefahamu eh? Ikiwezekana kama hakuna budi, nenda kwa baba mkwe kamwambie, mke wangu tumetofautiana kidogo, hebu aje akae hapa miezi miwili, huduma zote nitaleta mimi. Usiwe na haraka. Wengine wana wazimu zaidi, talaka tatu zote mbu, alafu anapita anauliza eti shehe, talaka tatu zinakubalika kwa pamoja? Wewe ulikuwa unajua hazikubaliki, ulikuja kuniulizia nini? Siwende ukarejee tu, unajua kwamba zinakubalika, ndio maana unajidai kutafuta uchochoro. Nishauliza huko kwa mashehe, wengine wamesema inakubalika, wengine wamesema haikubaliki. Sasa na mimi nataka niingie katika inayokubalika na wengine haikubaliki eh? Acha wazimu. Mungu kakupangia, acha talaka moja moja, safari utafika tu. Umefahamu? Kuweka hikma ile Mungu anajua. Una haraka ya nini? Alafu unatafuta uchochoro, zinasihi hazisihi? Kama hazisihi nenda karejee basi, unaenda kuuliza nini?
Taib, muhallila na muhallala lahu wamelaaniwa na ndoa zao batil kwa nia ya kufanya muhallila, eh? Ushafahamu? Ama mtu kakujia na wazimu wake, bwana we, mimi nataka ile ukanifanyie muhallila bwana, nimekwama na nini, mahali haya ninakupa bwana, nenda ukaoe. Wewe moyoni mwako ukasema mimi yule chuma kile nikakuolewe na wazimu wako, mimi unanipa mahali na kwenda kuoa yule mke wangu, sina tahalili. Umefahamu? Ukenda ukaoa, ndoa sahihi, na ndoa yako endelea nayo, haina mashaka yoyote na hakufanyi lolote. Umefahamu eh? Maana anaweza akakutisha, nitakuonyesha mimi, mwambie na mimi nitakuonyesha hivyo hivyo, ndio nakula mzigo huu. Sikuonyeshana tu. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yankihu zani almajluda, asioe mwanamume mzinifu aliyepata kupigwa bakora kwa sababu ya zinaa. Sawa eh? Mwanamume aliyepata kupigwa bakora kwa sababu ya zinaa, si ndio hadi yake? Mwanamume aliyepata kuzini kabla hajaoa, ukipatikana ushahidi hukumu yake si bakora 100, sio? Surati Nur eh? Sasa mwanamume huyu aliyepigwa bakora 100 kwa sababu alizini, la yankihu, asije akaoa illa mithlahu, isipokuwa amuoe mwanamke anayefanana naye, na mwanamke aolewe na mwanamume anayefanana naye. Sawa. At-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibati, ndo alivyotuambia Mungu bwana eh? Huyu kashakuwa na makovu, atamtia aibu, na mkufu huyu atamtia aibu mwenzake, kwa kuwa huyu mzinifu amuoe mzinifu mwenzake. Ndio maana hata sasa hatuna hukumu ya kupiga hadi, hatukupewa mamlaka hayo ya kumpiga mtu hadi, lakini kashampiga kitumbo mtoto wa mtu bwi. Ushafahamu? Tunamuuliza hichi kitumbo kinahusika na wewe? Ehe, jamani nisameheni. Wewe unasema huyu tusimuozeshe, amuoe nani huyu mbovu huyu? Huyu mchafu huyu, mtoto wa kike mchafu na huyu mtoto wa kiume mchafu, wote waoane wenyewe hao. Ndio sheria inavyotaka. Ama suala la hadi limenyang'anywa katika mikono yetu Waislamu, sio? Hili aliyenyang'anya atakwenda kujibu yeye mbele za Allah, na hizo hadi kwa huyu mzinifu zitakwenda kutekelezwa mbele za Allah. Bakora na bakora za kule ni moto, ushafahamu? Labda mantaba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Lakini mtu akizini mwanamke wake awe mzinzi mwenzie hivyo hivyo, ndio wanaooana. Usija kukuta mtoto na wewe, je, nilikukuta mtoto? Si tulikutana wote waovu watupu, umefahamu eh? Kashfa kashfa, ukipachika naye anapachika, mnakwenda sawa. Kwa hivyo Mtume anatuambia la yankihu zani. Haimaanishi kwamba huyu akimuoa mtu sio mzini ndoa haisihi, ndoa itasihi, lakini si kufui yake, si heshima yake. Umefahamu eh? Watu wameanza kubomoana tangu wangali skuli, waozesheni hivyo hivyo, hata kama mahali ana akitoa viatu hivyo hivyo, wote si wachafu watupu. La yankihu zani almajlud illa mithlahu, mzinifu aliyopigwa mabakora asioe isipokuwa mwanamke anayefanana na yeye. Hadithi yetu ya mwisho kwa taufiki ya Allah inatokana na Mama Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema talaqa ar-rajulu imra'atahu thalatha, bwana mmoja alimuacha mkewe talaka tatu, harejeleki eh? Talaka tatu harejeleki mpaka aolewe na mume mwingine eh? Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Si ndio jamani?
Sasa kuna bwana mmoja na yeye alimuacha mkewe talaka tatu. Hapa hazikusemwa albata, lakini talaka tatu. Fatazawajaha rajulun, akaja akaolewa bibi yule na bwana mmoja. Thumma talaqaha, kisha akamuacha yule mke kabla an yadkhula biha, kabla hakukutana naye, akaamua kumwacha. Hapa hatusemi kama ilikuwa ni muhalila, Yeye mwenyewe alijifanya kuwa ana huruma. Kwa namna ninavyowaona hawa wanaweza wakaingia msituni hawa, ushafahamu? Kwa hivyo yeye akaamua kwenda kumuoa yule mke kabla ya kukutana naye. Talaqaha, akaamua kumwacha kabla an yadkhula biha. Fa arada zawjuha alawwalu, akataka yule mumewe wa kwanza an yatazawajaha, kwenda kumuoa, sikashaolewa. Fasaala rasulallahi an dhalika, akenda akamuuliza kwanza bwana Mtume, ya Rasulallah, mimi nilioa mke nikamwacha talaka tatu, lakini kuna bwana fulani kenda kumuoa, lakini kwa maelezo yake hakukutana naye, sijui kama alipanga au la, Allahu a'lamu, Hakukutana naye, inawezekana mimi kumuoa? Faqala, Mtume akajibu, la, haiwezekani, hata yadhuqa al-akhar min usailatiha, mpaka huyo mume huyo aonje kijiasali chake, Kidude kitamtamu hivi, kijiasali, si unakijua? Hata yadhuqa, mpaka aonje, min usailatiha, katika kijiasali chake, madhaqa al-awwal, kama vile alivyoonja mume wa kwanza na huyu mume wa pili kijiasali akionja. Wajua wakati mwingine unaweza ukaichukia asali hujaramba hivyo. Unajua maana yake, hikma yake hapa bwana Mtume nini? Akisha akaonja hiyo asali, kubanduka tabu, si unamuona nzi anakufa pale pale? Ndo anachokitaka Mtume, Kwa hivyo huyu bado hajaleta uhalali wa wewe kuweza kumuoa mke ambaye ulimwacha talaka tatu. Insha Allah tusimame hapo, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika kila lenye kheri katika dunia yetu na akhera yetu, azitengeneze ndoa zetu ziwe ndoa za amani, ziwe ndoa za upendo, ziwe ndoa za salama, avijaalie vizazi vyetu viwe vizazi vinazofuata miongozo ya Allah Subhana na mtume wake, aijaalie nchi yetu iwe nchi ya salama. Allah ameamua kutuletea mvua, ziwe mvua za kheri, ziwe mvua za neema, ziwe mvua za baraka, zizalishe kwa rehma zake Allah, innahu arhamur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.